Vipi kaka?
Naona asubuhi asubuhi tayari ushaamka.
Ah, mapema tu.
Sasa mdogo wangu mimi natoka.
Ndio.
Ehe, ila nakupa angalizo. Yale mayai mawili pale ndani ni yakute, maana wewe ni fukia fukia na kufahamu.
Ah, sawa kaka bwana.
Basi baadaye.
Ah, lakini kaka, samani, najua unawahi ndugu yangu.
Aha.
Lakini kuna kitu kidogo nahitaji kufahamu kama hutojali. Ni muda sasa umepita. Nahitaji tu mrejesho wa lile swala lako la ndoa. Umefikia wapi ndugu yangu? Au tayari umeshabananga?
Unajua mdogo wangu bwana na mambo. Sasa swala la ndoa mimi si nishakupa mwongozo ndugu yangu. Kiupande wangu mimi ile swala liko vizuri na nimejiandaa vilivyo kama jinsi unavyofahamu mdogo wangu na kushirikisha kila siku. Lakini tatizo bado lipo kwa upande wa mwenzangu kule. Na yeye bado anaweka mambo sawa kama unavyojua vitu vizuri havihitaji haraka. Anaweka mambo sawa kule, akienda vizuri, mambo yote yataenda vizuri.
Ni jambo la heri na ni jambo la kumshukuru Mungu, na kila mmoja bwana likifikaga swala la kuoa anaombaga heri tu itokee. Lakini pia kaka, samahani. Hivi kweli umeamua kuoa au labda kuna mtu amekufuata, amekushawishi, au labda umesikia tu maneno maneno? Maana kwenye jamii zetu hizi bwana, mtu ukishafikia umri wa kuoa usipofanya hivyo unatambulika kama mlemavu. Sasa wewe unaoa, umetia nia ya kuoa au unaoa ili mradi na usitambulike kama mlemavu katika jamii? Maana ni hafla.
Mdogo wangu, ni hafla kwako kwa sababu nimekushirikisha muda huu. Lakini kama unavyojua mimi ni kakako. Ninapokuwa na jambo lazima nilifanyie uchunguzi, nipate majibu ya kujitosheleza ndio nije nilifikisha kwenye familia. Kwa hiyo nimefikisha familia juzi, lakini nina muda mrefu na nimeshalifanyia uchunguzi, liko sawa.
Basi sawa ndugu yangu. Na pia labda vipi kuhusu shemeji? Umemchunguza kwa makini? Unaamini kabisa ni mwanamke wa maisha yako? Au umevutiwa tu na vitu vya nje bila kumjua kiundani na labda unahisi atavumilia madhaifu yako uliokuwa nayo?
Unajua mdogo wangu sikuelewi kwa sababu umeanza unazunguka, unapiga cross, unarudi. Sasa hebu naomba twende kwenye mstari. Una taarifa yoyote mbovu au taarifa yoyote ambayo inamhusu mpenzi wangu Jojo?
Hapana.
Ila
Ni kwa nini kufiche ndugu yangu? Kwa sababu faida siku zote huwaga ni kwa mtu mmoja mmoja, lakini hasara inakuwa ni kwa wote. Kwa maana wewe ukioa leo hii faida itakuwa kwako kwamba wewe una mke, lakini ikitokea hasara hadi familia yote tutajumuika. Kwa hiyo kama kuna kitu kibaya nimesikia au nitasikia, siwezi kukuficha ndugu yangu, ila tu nitaka tu nifahamu, kwa sababu watu wanamuongelea Jojo ni mwanamke mzuri, mstaarabu, mcheshi na anajiheshimu, lakini nimekuuliza hivi kwa sababu wewe ndo unamjua kiundani.
hilo ondoa shaka. Niachie mimi kakako.
Basi sawa. Na labda nikwambie kitu kimoja, siku hiyo ya harusi sasa, ukipiga suti napiga suti, ukipiga msuli napiga msuli, au nitavaa nivae hivi hivi, ila nikichomekea hapa
Aha. Hii sasa hii sio ya Jeje, ni ya Medioka. Alafu hii hapa ya hainisumbui. Hizo sitaki. Kwa hiyo cha msingi mimi nikivaa suti kali mautamu utamu, wewe utavaa shati lako lililotoboka na suruali ya kitambaa inatosha. Huwezi fanana na bwana harusi bwana.
Lakini si wanasemaga shemeji mume wa pili.
Koma wewe. Alafu punguza kuangalia kumi za Kirumi, zitakuharibu.
Lakini si wanasemaga Yesu ni Bwana, lakini sio kila Bwana ni Yesu.
Ndio hivyo sasa.
Haya bwana, ndugu yangu bwana, safari njema. Ai bwana. Anaoa.
Jojo, talk to me bana. Mbona umekaa hivyo kinyonge alafu uzungumzi chochote? Mbona unaenda? Time is time, time for times you, my dear. Talk to me. Hmm? Talk to me, darling. Come on. Niambie.
Nagwa,
Yes.
kuhusu ule uamuzi niliokuambia na ufikiria,
Yeah.
nimekubali na uje kuleta posa nyumbani.
Jojo. Are you serious? Jojo, are you sure?
Yeah,
Yeah! Woo! Jojo is sure. Oh, yeah! Jojo, Jojo, come on. Kweli mama?
kweli.
Come on. Jojo, oh, come on dear, come on, come on, come on. Serious. Jojo, I love you.
I love you too.
You're so beautiful. You're so beautiful, my dear. Ah, come on, Jojo, siamini. Unajua love you, love you, love you, love you. Ah, Jojo, nataka nifanye sasa surprise. Nataka kijijini hapa hakuna kuweka mchango wa aina yoyote. Hakuna mtu kutoa pesa yake yoyote. Yaani sikio tunazungusha shaba mia, shaba shaba mchere. Love you.
I love you.
Jojo, love you.
I love you too.
Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Ah, kipini changu huyo wewe. Ah, Jojo. Ah, ngoja nikwambie kitu. Niwatangazie wananchi. Wana kijiji. Na Jojo.
MBEMBE mpenzi wangu, amka ukae. Usilie. Haya ndo maamuzi yangu. Nimekukubalia. Unaweza kuleta posa nyumbani siku yoyote.
Napata raha nionapo picha yako, najisi raha nishikapo nywele zako. You my baby, I don't wanna let you go.
Mpenzi wangu, sijui nikwambie nini, lakini kikubwa nitoe shukrani zangu kwako kwa kuziheshimu hisia zangu, kwa kunipa majibu ambayo ndio nilikuwa nahitaji. Umenipa majibu chanya. Nitakupenda sana mpenzi wangu, nitakulinda, sitatamani lolote baya likukute, na nitakuwa na wewe. Naamini hutajutia hii nafasi, hautajutia kutoa majibu chanya kwangu, na nakuahidi nitafanya juu chini ili swala liende mapema, hata kwa kukopa. Na kuna lile shamba nilikwambia la babu yangu aliniachiaga lile, nitaliuza ili tu jambo letu liende mapema. Mpenzi wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Sawa, nimekuelewa MBEMBE. Unajua wewe ni mwanaume wa tofauti sana kwangu. Una busara, ni mvumilivu, una hekima na umekuwa mtu wa kunishauri pale ambapo nahitaji mtu wa kunishauri. Yaani ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu, na ndio maana nakupenda.
Mwenye utamu wa kangaro, mixa pilipili manga, uvae kanga kabako, venye unanikoshaga, na twende posta Kariakoo, ukapendeze waone so, nikupe vitu onulo.
Yaani huyu kenge huyu sio ananitafuta nini? Mayai hayakai. Sisi tunahangaika kufuga, tunapumba nini, anakuja nakula tu mayai, mayai, manake nini bwana? Huyu kenge nitamwekea sumu siku. Nachukua yai nalipaka za sumu afu naweka.
Yaani mume wangu, hebu achana na hizo habari za kenge. Unajua mimi hapa nimechanganyikiwa eh? Yaani sielewi, sielewi, sielewi. Yaani kichwa kinaniuma. Yaani hata sijui tunafanya nini.
Mimi mke wangu nimechanganyikiwa zaidi yako. Yaani hapa nilipo kichwa changu ni cha moto. Kinawaza vitu vingi. Yaani sijui hata tunafanyaje kama wewe unavyojiuliza hivyo hivyo.
Lakini wewe ni mwanaume, wewe ndo unipe jibu mimi au tujadili tujue nini cha kufanya. Unajua sielewi.
Bwana Jojo katuletea zahama hapa. Yaani wanaume wawili wote wanakuja kumposa kwa wakati mmoja, alafu wote alhamdulillah. Yaani sisi hata tukisema tupige na anado bado tutakuwa tunajidhulumu nafsi. Sasa sijui labda au tuangalie kwa upande mmoja, kwa sababu sisi mwanetu bwana tumemsomesha kwa gharama mpaka hapa alipofikia, sawa? Kuanzia la kwanza mpaka la saba, la saba ile form 1 mpaka form 4 tumetumia gharama nyingi sana, ni hela zetu. Kwa hiyo tuangalie tunajilipa vipi pale kwenye posa. Unaona bwana, tuangalie nani atakubali kutoa mahari kubwa. Huyu atakayekubali kutoa hiyo mahari ndio tutakayempa mtoto. Sisi ndio wazazi wake na sisi ndio tutachagua kwamba wewe unatakiwa uolewe na huyu. Nasemaje hiyo?
Hivi unajua mume wangu unaharibu? Yaani hapo ndo unapoharibu. Yaani kote umetoka vizuri, hapo unaharibu. Hivi mume wangu, ukisema wewe uangalie pesa, eti mwenye mali kubwa ndo wewe una shilingi ngapi? Una magari mangapi?
Ni ya bure chinu. Sina hata gari moja.
Sasa kwa nini useme mtoto eti mwenye pesa ndo amuoe? Naomba nisikilize mume wangu. Hakuna barua iliyokosa mtu. Hiyo barua ambayo imeletwa hapa, Jojo ndo itakuwa kaelekeza, njoo nyumbani, toa posa, hivyo. Kwa sisi, mimi nafikiri wajibu wetu sisi tukae na mwanetu. Tuongee naye, atuambie yupi sahihi kati yake. Tuangalie mapenzi ya dhati. Tusiangalie eti kwa sababu ya pesa. Unaweza kuozesha kwa pesa, afu baadaye ukaja ukajuta. Sijui unanielewa kwa hilo. Kwa sababu hayo ni mambo ya kizamani. Bwana wewe utaolewa na mtu fulani. Bwana unakamata tu kama kuku.
Mimi nimetaka mapenzi ya dhati. Umenipa shilingi ngapi?
Mimi unga mwana tu.
Sasa lakini si kuna mapenzi ya kweli? Tuangalie mwanetu anaenda wapi kwenye amani na upendo wa dhati.
Sawa, mimi nimekuelewa na ukweli yeye mwenyewe ndo mwenye maamuzi wa kuolewa na nani anayemtaka. Sababu tunaweza tukachagua sisi yakatokea makubwa, alafu tukaja tukalaumiwa kama wazazi. Umeongea point sana leo mke wangu. Safi. Wakati mwingine una akili sana. Sasa wakenge hawa itabidi niwatengenezee mtego ili niweze kuwakamata kirahisi. Nachimba shimo moja kubwa, alafu naingia mimi kwenye lile shimo nakaa namna hii. Hapa juu naweka kioo. Sawa, tunakaa na kamera yangu wakati wanapita wale kenge na wapiga picha piu piu piu. Alafu sasa naanza kuwatia aibu mtaani. Nabandika mabango yao kwenye mistimu, kwenye ukuta kwamba kenge is wanted. Na baadhi ya mayai yangu nayachukua nabandika kwamba naandika pale eggs is disappeared. Wewe mke wangu, unataka kuniambia umeamka asubuhi kiasi kwamba umeosha vyombo, umemaliza na umeviweka kwenye kichanja?
Ni wajibu wangu kama mke.
Sawa. Na Jojo yuko wapi?
Jojo bado amelala.
Jojo analala mpaka saa hizi?
Sasa mimi nimeona tu kazi sio nyingi, alafu naona kama nitamsumbua akapumzika.
Wewe mwanamke wangu wewe sijui. Unajua kabisa kwamba mtoto sasa hivi ni mke mtarajiwa. Ni kipindi chake cha yeye kujifunza yale yaliyotakiwa kufanyika kama mke, ili atakapoolewa ajue kwamba kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Lakini wewe unamwacha mtoto kalala mpaka saa hizi, alafu wewe mama ndo unahangaika kufanya hizi shughuli nyingine. Ina maana wewe ndo umefagia uwanja, umeosha vyombo, bado uchemshe na chai, alafu yeye amke aje kunywa chai. Una akili kweli wewe? Watakiwa umfundishe mtoto saa hizi. Akienda huko tujue kabisa sisi tumemlea katika mazingira gani. Anafika kwa mwanaume analala mpaka saa 4. Ni akili au matope haya? Kwa nini unamwacha mtoto analala mpaka saa hizi?
Mimi nimeona kama
Muamshe ajifundishe bwana. Tusigombane bwana.
sawa.
Wewe unakaa kaa tu vitu vyote ufanye wewe, ukomae mikono, eh? Mtoto wa kike yupo na ni mkubwa akamaliza shule. Unatakiwa ukae umfundishe, lakini bado tena unamleta katika mazingira kama bado mtoto. Ana utoto gani huo? Uone kama aibu naturudia sisi hatujamfundisha mtoto vizuri.
Mume wangu,
Wewe nini?
Jojo anaumwa.
Anaumwa?
Yaani hata sasa sio kachanganyikiwa.
Sio anazuga.
Njoo, sasa anaumwa, kia Mungu anaumwa.
Jojo.
Hapana, hapana. Usiniambie na kukoromea kati na kudai. Unapodaiwa lazima uwe mpole. Nini? Nini? Wewe sio mstaarabu bwana, hujui ustaarabu. Haiwezekani mtu unadaiwa kila mara simu upokei, mara unaniweka blacklist, mara si unanifanyia utoposho gani? Sasa sikia basi. Hii ndio simu yangu ya mwisho. Bwana, nasema hivi, wewe tulia, tulia nikuonyesha kazi sasa. Wewe vipi bwana? Ile umekuja kupa mwenyewe kulipa utaki. Na kuroga. Ndio hicho ninacho. Sawa. Wewe tulia, tulia nikuonyesha kazi sasa. Wewe vipi bwana? Ile umekuja kupa mwenyewe kulipa utaki. Unachotafuta ni kuroga. Wewe na kuroga kweli? Wewe jua lichwi na kuroga. Ndio hicho ninacho na kuroga. Usiniambie wewe tulia, tusikie basi. Nini? Tulia tuonyeshane ukenge, baridi barafu.
Ng'ombe hawa.
Kaka vipi, nasikia makelele, niko ndani nasikia kelele, vipi kulikoni?
Unajua bwana huyu jamaa mjinga sana. Kaja kunikopa hapa kiungwana 150,000. Nikamwambia basi hamna shida, unilipe ndugu yangu. Kulipa halipi miezi 9, nikampa mpaka option basi nilipe utakapojaliwa hata 5,000 10,000 napokea. Hataki pia kunilipa.
Unajua kaka, tayari unalofanya hilo ni kosa. Hilo tayari ni kosa, ni shambulio la mdomo. Na kuna msanii ameshawahi kufungwa kabisa, anajiita Usinifokee. Ameshawahi kufungwa miezi 6 kwa sababu ya shambulio la mdomo. Hilo unalofanya ni kosa. Kama unamdai na ni haki yako utapata.
Atajijua mwenyewe bwana, shambulio la mdomo kitu gani bwana, na akashtaki kokote anakotaka kwenda kushtaki. Vipi babu, namdai hela yangu?
Sawa, lakini tuachane na hayo. Mimi kuna kitu kilikuwa kinaniumiza sana kichwa, niko ndani pale. Nikaona nimuulize kaka asubuhi kabla hajatoka. Nijue swala langu la kuoa kaka. Unajua tulishazungumza vitu vingi na utaratibu wote nilishakukabidhi wewe, utaratibu wa kupeleka barua. Lakini siku zinaenda, muda unapita, hujanipa mrejesho wote kaka.
Ah, wewe bwana wewe unasumbuliwa na hamu. Kwa sababu usichokijua taratibu za barua zilivyo, yule mwanamke ana pande nne kule kwao. Ana babake, ana mamake. Na yule mamake ana babake, ana mamake. Na yule babake ana mamake, ana babake. Hizo pande zote zinatakiwa zikae, zikutane, zisome barua. Wakishasoma barua, ndo anatoa majibu. Wakishatoa majibu pale ndo tunaanza kusoma sasa kile kilichoandikwa sasa katika hayo majibu yao. Bwana, kunatakiwa mkaja wa babu, sio mkaja wa bibi, kiremba, majembe mawili, mundu, machepe, sijui umeshanielewa. Alafu baada ya hapo ndo mambo mengine yanaendelea. Na kingine kizuri kipindi hiki ndo unatengenezewa mke, kwa sababu hapo kuna kazi kule, anafundwa yule, anaulizwa, bwana umempenda kweli mtu wa watu, pesa zinaletwa hapo, sijakuja kutuletea mambo ya ajabu. Kwa hiyo kuna kipindi cha kuulizana ulizana.
Unajua kaka, siku zote mtu mwenye shida na kitu ndo anatakiwa na kimbelembele kukifuatilia kaka. Kwa hiyo unaweza kuta wengine wamejisahau kule. Kwa hiyo unapokuwa unaendaenda pale nini, unawasumbua sumbua, wanaona sisi tuko serious kaka, unalifanyia wana majibu yanakuja haraka kaka.
Ah, hiyo itakuwa shobo.
Kaka, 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 kaka. Shemeji, Jojo, shemeji. Nimepita kwa mzee White, nimemwona Jojo anapelekwa hospitali kwenye gari.
Oi, oi, Jojo.
Inasemekana Jojo amekuwa mweu, ameuka, anapiga makelele, amekuwa chizi.
Oi, oi, oi.
Oya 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 dogo, utani wako mimi sitaki dogo.
Jojo, Jojo sasa hivi anapelekwa hospitali sasa hivi ninavyoongea.
Una uhakika? Hebu twendeni.
Huku huku.
Ah, jamani. Simu yangu iko wapi? Jamani, oya. Wapi? Bwana.
Bwana, mpaka nataka nipite tena nyumbani. Changanyikiwa sana. Kwanza bwana, mimi niwashukuru sana bwana kwa ushirikiano, lakini pia sisi wakati tunapanga hivi, Mungu naye anapanga ya kwake. Jojo aliamka mzima kabisa. Alikuwa yuko safi kabisa. Tunashangaa tu hali imekuja ghafla. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu arudi katika hali yake.
Mimi niseme tu kitu kimoja ndugu yangu, sie tayari tumeshakuwa familia.
Ndiyo.
Katika shida na raha tutakuwa pamoja.
Sasa
Hospitali, kitu chochote kitakachohitajika usisite kutuambia, iwe mchango wa kifedha, wa kujitolea damu, wa mawazo, tayari jambo hili ni letu. Mimi nikutoe hofu sasa, usijione uko peke yako. Nyuma una ndugu yako. Mimi ni ndugu yako kabisa kuanzia muda huu. Tutashiriki mpaka yule binti atakapokuwa sawa. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu litapita.
inshallah.
Inshallah.
Kaka na baba, naomba niulizeni kitu ambacho mimi bado sikielewi hadi sasa hivi. Hivi kwa jinsi mnavyoona mpenzi wangu atapona kweli jamani?
MBEMBE, maswali gani unauliza hayo? Kwa vipi bwana, mbona unachanganyikiwa? Unachanganyikiwa kuliko watu wote. Una umetoka pekupeku, hata viatu huna. Unajiconfuse. Eh bwana, mimi naomba nikuruhusu ndugu yangu.
Shukrani jamani.
Kama unavyojua masuala ya ujana tena hajapitia misukosuko full shade na ndoa ya kwanza tena, kwa hiyo lazima awe confused.
Kweli kweli.
Eh bwana, bwana ndio hivyo bwana, unajua tena ujana tena mambo ya macho hadi.
Ba shukrani sana. Haya.
Haya.
Bana, kwa lini vijana?
Haya. Basi haya basi bwana.
Poa poa.
Haya, usichanganyikiwe basi naye ndugu yangu.
Niko sawa.
Haya, wewe mambo.
Shikamoo mama.
Baba kwema.
Kwema, sijui ya nyumbani.
Nzuri.
Ulikuwa unaenda wapi?
Kuna sehemu nilikuwa naenda hapo mara moja.
Ila baba samani, kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize.
Yes.
Hivi si unajua kwamba mwenzako amepata matatizo ya akili?
Yeah, najua amepata matatizo.
Wewe ndo mume mtarajiwa. Inakuwaje yani kukosa kuja kumjulia hali mwenzio, eh? Hivi geuza upande wa pili wa shilingi. Hivi ingekuwa ni wewe, wewe ungejisikiaje? Au wazazi wako ungejisikiaje?
Kwanza niseme I'm so sorry, lakini pia unajua wewe ni mzazi, lakini pia hata vitabu vya dini vinasema huwezi kuoa mwanamke ambaye ana mapungufu ya akili.
Hebu subiri.
Tutachagua kwa
Sijaelewa unasema?
narudia. Nasema hivi, hata vitabu vya dini kwa herufi kubwa vinasema usioe mwanamke ambaye ana akili timamu. Are you okay? Kwa hiyo hata wewe mama, hem jaribu kufikiria tu. Kwa kawaida tunakuja kwenye uhalisia wa kawaida. Hivi ni kweli mimi naweza nikakaa na mwanamke chizi? Imagine for you mami. Ha? Mwanamke ambaye hajielewi. That end of the day unatamani kualika washikaji waje nyumbani. Lakini unamkuta mwanamke ambaye crazy, yani afanani na kuwa na nagwa, afanani kuwa na brother man. Sasa embu fikiria tu, au marafiki zangu mimi watanaonaje? Ni kumbe
Hivyo baba una akili timamu wewe? Hivi unachukulia Mungu ni mjomba wako, si ndio? Kwamba unampa rushwa, unafanya unavyotaka wewe. Hivi kati ya yeye na wewe, nani mwenye akili timamu? Wewe una akili timamu wewe?
Oh my God. Yeah. Mungu mimi sio mjomba wangu, lakini sasa hebu natembeaje na mwanamke chizi? Nakuwaje na mwanamke chizi? Mwanamke ambaye hajielewi. Mwanamke ambaye yani namchukulia kwamba wewe, babake na yeye mwenyewe wote mnanuka, ninyi hamwezi kukaa na mimi pamoja. Ni familia ambayo tayari ishakuwa na matatizo, ni familia ambayo ina shida, na mimi nilikuwa nataka nimuoe kwa sababu ya kusaidia familia yenu.
Wewe. Naona hujielewi wewe.
Mimi sikia.
Umechanganyikiwa, si ndio? Hivi wewe mwanaume mzima unaongeaje maneno kama hayo? Wewe Mungu ni mjombako. Unafanya kile unachokitaka wewe, unampa rushwa, wewe umekamilika nini hapo ulipo? Umekamilika nini wewe?
Kwanza unapojaribu kuongea na mimi nahisi kama anatoa harufu. Mama, you okay? Are you okay kweli? Yaani wewe na yeye nawachukulia nyinyi more than crazy. More than crazy. Yaani nyinyi ni zaidi ya machizi. So naomba pita kwanza, unatoa harufu. Harufu.
Mimi.
Yeah. Ulipiga mswaki mama wakati unatoka tu nyumbani? Pita. Unanuka, please naomba pita. Come on. Oh. You okay? Mama wewe una akili timamu kweli?
Hivi unajua kwamba hujafa hujaumbika eh?
Familia yako wewe na huyo mumeo more than crazy. Nyinyi wote ni machizi, siwezi kuwa familia kichizi.